Andulile, habari ya huko uliko?
Habari ya huku mzuri kabisa, Mungu mwema.
Wanasemaje Mbeya ndugu yangu?
Mbeya baridi na Mungu anaendelea kufanya, watu wanaendelea kumjua Mungu kupitia mazingira kwamba huku ni ukanda ambao watu wengi wanatumika sana kumtumikia Mungu na kupitia uimbaji pamoja na uinjilisti pia pamoja.
Nimeona ndugu yangu pia vocal imebadilika sana siku hizi, yani umeshajituni kabisa, sio yule Andulile Mwakalinga ambaye tulikuwa tunakufahamu.
Oh, haleluya, ni utukufu wa Mungu pia.
Ni Mungu amekubadilisha ndugu yangu.
Amina, amina.
Halo, aisee, hatari sana. Sasa nimesikiliza baadhi ya nyimbo zako kama Shujaa, kumradhi Shujaa. Nimesikiliza ile nyimbo Mungu Uketie Mbinguni, ina sauti ya imani nimeisikiliza. Bwana, nyimbo zako naona zinagusa sana jamii. Yaani ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa uanze kuandika hizi nyimbo kwa ajili ya jamii?
Mara nyingi mashairi yanatokana, mara nyingi mashairi yangu huwa yanatokana na maisha ya binafsi, maombi na neno la Mungu. Kitu kupitia huwa somo na huwa wimbo. Yaani huwa nyimbo kulingana na mazingira popote ninapokuwa katika ibada au katika maombi au katika neno la Mungu ninaposoma, pale ndipo ninapopata mafunuo ni namna gani niweze kutumika kwa kuimba nyimbo inayohusu labda kumtukuza Mungu au kumtia moyo mtu au kumfariji mtu mjane au kuelezea jambo fulani la mazingira aina fulani. Ndio.
Sawa, sasa ni ujumbe gani ambao huwa unawaandikia sasa mashabiki zako ili waweze kubadilika? Kwa sababu sasa hivi nyimbo zako naona unazungumza kuhusu na vijana, na ukizingatia siku hizi vijana tumekuwa tuna mambo ya ajabu kidogo. Sasa ujumbe upi ambao unapenda sana kuwaandikia mashabiki zako wale ili waweze kwenda kwenye njia iliyonyooka yani?
Mara nyingi napenda wakumbuke kuwa binadamu hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Na katika kila hali ngumu zetu zinapatikana ndani ya udhaifu wetu. Kwa hiyo simpe 100% mwanadamu yoyote kama tumaini la maisha yetu, bali tumtegemee Mungu kupitia sala, maombi na neno la Mungu, ndipo tutakapopata neema na baraka zetu ziko huko. Kwa hiyo mwanadamu hana baraka za kukubariki wewe, ila Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kukubadilisha na kukubariki. Kama ulivyosema hapo awali kwamba sasa hivi nimekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo nikasema kwamba ni yote ni utukufu wa Mungu, bali sio kusudi la mwanadamu. Japo wanadamu wanaweza kachangia kwa maneno, lakini Mungu ndiye anayegusa ni namna gani ambavyo nitumike kwa upande wake ili niweze kuwahudumia watu wake.
Sawa, tumeona baadhi ya wasanii wengi wa Bongo Flava kuna muda huwa wanaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ukiwaangalia baadhi yao wengi wanaimba wakimaanisha juu ya mengi ambayo wanayapitia, lakini pia wanaamini hata hapo walipofika wasingefika pasi na uwezo wa Mungu. Sasa unadhani mziki wa Injili una nafasi gani katika kujenga jamii ya sasa? Maana tumeona hata ambao wanaimba nyimbo za kidunia kuna muda huwa wanaimba huku kutukumbusha pia.
Sawa sawa, swali lako zuri. Ni njia ya kuhubiri Injili. Kwanza ninapoitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, maana yake mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu vile vile hii huduma ni njia ya kuhubiri Injili. Watu wengine hawaendi kanisani, lakini kupitia wimbo wanaguswa na kuokolewa. Muziki ni madhabahu inayomfikia mtu kuliko mimi mwenyewe na kuliko hata yule ambaye haendi kanisani. Kwa hiyo muziki unaweza ukatumika ni kielelezo cha kumhubiria mtu kuliko hata mtu ambaye naweza nikamfikia pale ninapohitajika. Na ashukuriwe Mungu kwamba kwa sasa hivi ipo mitandao ya jamii, kwa hiyo imeturahisishia. Ni sehemu pia ya kuhubiri Injili. Unaweza ukaingia mtandaoni ukapata nakala yako kwa mwimbaji yoyote yule wa Injili, ukabadilika, ukapata kitu ambacho kitakuwa bora katika kukujenga kiroho. Ndio.
Okay, sasa Andulile Mwakalinga, umekuwa ukihubiri sana kupitia wimbo.
Naam.
Je, kuna tukio lolote la kuguswa au ambalo limewahi kubadilisha maisha yako kupitia nyimbo zako? Yaani naona nyimbo nyingi sana unaziandika, unaimba, lakini zina hisia nzito hadi kuna muda nikahisi labda mshikaji kuna kitu ambacho umewahi kupitia hapo, ndugu yetu Andulile Mwakalinga. Sasa imekaaje hapa?
Ndio. Mara kadhaa nimepata ujumbe wa watu wakiniambia nyimbo zangu zinawafariji na kuwapa tumaini. Hiyo imenifanya nijue hii huduma si kazi ya bure kabisa, bali ni karama na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapopewa asante, hongera na watu, yani mara nyingi ni hatua mojawapo ya kujiona kwamba kumbe kitu unachokifanya kimekubalika. Kwa hiyo pia ni sehemu inayonitambulisha mimi kwamba Mungu amenipa kitu cha tofauti na kitu cha thamani ambacho kinaweza kikawa surprise kwa jamii nzima na nchi ya Tanzania.
Okay, sawa. Wanasema kwamba kuokoka ni kitu kingine, kulinda imani pia ni kitu kingine. Unaweza ukaokoka alafu ukashindwa kulinda imani ukarudi tena kule matopeni, si ndio Andulile? Sasa mziki wako umebadilisha vipi maisha yako binafsi na maisha ya kiroho?
Ndio.
Sasa tukutegemee hapa hapa au utarudi kule ambako ulikuwa awali?
Kwanza awali hapo nimesema kwamba mziki wa Injili ni Injili yenyewe, sio kazi wala sio jambo ambalo ni kama kufurahisha jamii.
Mm.
Kwa hiyo yaani kupitia mziki wa Injili nimejifunza kubadilisha, yani umenifundisha kuwa na nidhamu, namna ya kuishi na watu, uvumilivu na kumtegemea Mungu zaidi ya wanadamu. Kwa sababu mtu yeyote anayemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, mara nyingi lazima IQ yake itakuwa tofauti na mtu ambaye hatumiki kwenye namna kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani inamaanisha mimi uhusika wangu naweza nikawa na mafunuo ambayo inatakiwa nitumike mimi kama mimi, na mwingine anaweza akawa anafanya vitu kama mimi lakini ikawa tofauti na yeye.
Mm.
Kama vile ambavyo wanadamu hawezi kufanana sura, na ndivyo hata mawazo hawezi kufanana, na ndivyo hata agizo la Mungu haliwezi likafanana katika hao watu.
Mm.
Itakuwa tofauti, lakini kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo.
Mm.
Kwa hiyo muziki wa Injili umenifundisha kuwa na nidhamu, uvumilivu na kumtegemea Mungu zaidi ya wanadamu, hususan binafsi.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa ninapoimba kwa namna ya kuwahubiria wengine, mimi huwa najengeka zaidi kuliko wao, japokuwa na wao pia wanajifunza kupitia mimi.
Mm. Aha. Sawa bwana, tunavuta madini hapa na ndugu yetu Andulile Mwakalinga, jinsi ambavyo ameweza kujibadilisha bwana kutoka kwenye mziki na sasa hivi anaimba mziki wa gospel. Sasa Andulile, mimi najua una rafiki zako anaimba Bongo Flava na unaishi nao bado ni jamaa zako, kwa sababu mmetoka mbali, inawezekana wengine mnakutana studio huko. Sasa ukikaa nao hao jamaa wanakushauri nini siku hizi?
Kuhusiana na wale waimbaji wa Bongo Flava.
Wanaoimba mziki wa kidunia. Yaani siku hizi imani imekukolea mzee wangu mpaka wanashindwa kulitamka Bongo Flava. Hao hao ambao wanaimba mziki wa kidunia Bongo Flava.
Sawa sawa. Mimi ushauri wangu kwa upande wao, naweza nikawa ni mtu ambaye huwa natamani sana nionekane niko kama kioo cha jamii kwa upande wao, kwa sababu kitu wanachokifanya wao sio kibaya, ila kuihubiri dunia, bali mimi namuhubiri Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi na wao ni tofauti, na Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi itiwe nini hata ikolee.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa mimi nahubiri kitu ambacho nakiishi, wao ni rahisi sana kuvutiwa katika upande wa nyimbo za Injili.
Mm.
Lakini ikiwa naimba kitu ambacho hakiendani na matendo yangu, basi na wao pia watanihubiria mimi badala ya mimi kuwahubiria wao.
Mhm.
Kwa hiyo nafasi pekee nilionayo ni kwamba huwa naweza nikawa naishi nao, lakini naishi nao kwa tahadhari, kwa namna ya kwamba kulinda mipaka ya huduma yangu, na sio kufuata kile wanachokitaka wao, bali nafuata kile ambacho Mungu ananielekeza kupitia ni namna gani niwe fundisho kwa vijana ambao
Mhm. Aha. Okay. Mm. Mm.
wanahusika na masuala ya Bongo Flava. Kwangu mimi hata kwenye simu yangu huwezi kukuta nyimbo ya Bongo Flava. Mara nyingi huwa napenda kusikiliza nyimbo za Injili tena za watu tofauti tofauti, sio tu nyimbo za.
Mm.
Mara zingine hata kwenye simu yangu huwezi kuikuta kabisa video yangu, bali nikiupload tu YouTube, nikiwa nahitaji kuangalia ndipo naweka bana, naweza nikawa naangalia. Kwa hiyo sio tu kwamba naelezea ubora wa kazi yangu, bali napenda huduma za uimbaji wa Injili usambae kwa kasi hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho kikawa bora zaidi kuliko ulimwengu wa Bongo Flava.
Mm. Mm. Ah. Mm. Sawa sawa sawa. Sasa vipi kuhusiana na changamoto ya kifedha ndugu yangu huko kwenye gospel huko? Fedha zipo, lakini pia tunataka tufahamu kuhusiana na sapoti kwa watu na hizi changamoto nazishindaje, yani kuanzia kwenye maokoto hapa, maana wasanii wa huku duniani huku wengine wanapiga sana hela za kutosha, lakini upande wa gospel huko iko vipi mzee wangu?
Kwenye upande wa gospel hakuna changamoto ya kifedha kwamba ukiimba nyimbo basi utakosa fedha, kwa sababu unapokuwa unatumika, Mungu aliyekuita ndiye atakayekupa fedha. Kwa hiyo naamini kila hatua katika huduma ya Mungu huweka msaada wake.
Mm.
Nimejifunza kutumia vilivyo vidogo nilivyo navyo na kusonga mbele.
Mm.
Yaani namaanisha Mungu ana njia ambazo anaweza akanikutanisha na watu ambao wakanifadhili na kunitunza kupitia semina, kongamano, mikutano au ibada za Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo ile ni fursa ambayo mimi inanifanya na kunijenga nikawa ni mtu ambaye naandaa ibada ya pili au nyimbo ya pili kwa kupitia maokoto, au niseme zawadi, nitumie neno zawadi sio sadaka, au nitumie neno sadaka.
Mm.
Maana unapoperform pale mbele inakuwa sio changamoto kwamba umeimba nyimbo umepoteza hela. Hapana, Mungu ana watu wengi. Ukisimama yaani huwezi kusimama ukaimba wimbo wa Yesu ni mzuri alafu watu wakakuacha kama ulivyo. Mungu huwa lazima atamuokoa mmoja mmoja kwa lengo la kufadhili, na hata ikitokea hawakufadhili kwa vyovyote, lakini utakuwa umegusa mioyo yao. Siku nyingine pia Mungu atakuwa amewagusa kwa lengo, kwa namna mbalimbali.
Sasa kwa vijana ambao wanatamani kuimba nyimbo za Injili, sio wote tutamani kuimba nyimbo hizi za kidunia, tuimbe sijui singeli ama piano na nyimbo nyingine. Kuna wengine hapa tunasikilizana vizuri, wanatamani kuimba nyimbo za Injili, ukizingatia pia leo ni Jumapili, wametoka kanisani. Unawashauri nini? Kuna ugumu au kuna wepesi au njia ni pana ambayo kila mtu anaweza akapita, sio nyembamba?
Hiyo ni furaha yangu. Waamini kwanza katika Mungu, sio kwenye watu. Wasitafute umaarufu bali watumie kipaji chao kuokoa roho. Kwa sababu injili ni ibada, alafu injili, yani uimbaji ni injili, alafu uimbaji unapoimba maana yake pale unakuwa unasubiria roho zilizopotea. Umaarufu unakuja kwa wakati wa Mungu pekee. Mungu akiamua kukuinua anakuinua, lakini hatufanyi uimbaji kwa lengo la kutafuta umaarufu. Anayetafuta umaarufu ni shetani. Ila njia pekee inayotufanya tuonekane kama tunatafuta umaarufu ni kwa sababu tunakuwa tunatafuta namna ambavyo ya kukuza huduma.
Sawa sawa.
Lengo la kukuza huduma sio kutafuta umaarufu, bali ni lengo la kukuza huduma. Kwa mfano, unaweza ukaenda radio, unaweza ukafanya promo kwa njia tofauti tofauti ya ibada, semina za kualikwa hizi kanisani. Pale sio lengo la kutafuta umaarufu, pale ni lengo la kukuza huduma, kwamba watu wanapokutambua wewe ni nani na wanapozisikiza kazi zako, basi wanakuwa unawapa kitu cha chakula kilicho bora ambacho ni cha roho.
Nitamani pia tuangalie vision yako. Sasa hivi si upo kwenye mission. Sasa unajiona wapi kwenye miaka michache ijayo kupitia huduma hii ya nyimbo za Injili?
Binafsi napenda kujiona kuwa huduma ni kubwa zaidi kwangu. Nikitoa album, nikifanya matamasha makubwa au kufikia au kufika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mtu yoyote yule anaweza kaniona ni wapi nilipo. Mimi siwezi kujielezea kwamba mimi nipo katika level gani, kwamba kubwa au ndogo, ila watu ndio wanaoweza kunisemea.
Okay.
Lakini dhamira yangu inanisemea kwamba mimi ni mtu ambaye ninatakiwa nijengeke kimaadili ya Kikristo kwa ajili ya kufanyika kama mtumishi wa Mungu, sio kwa lengo la kutafuta umaarufu.
Sawa. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii wa nyimbo za Injili wakifanya collaboration na wasanii wa nyimbo za Bongo Flava kama Sayuni ni miongoni mwa burudani nzuri sana kwake Barnaba akiwa na Joel Lwaga, lakini pia kuna nyimbo inaitwa Success ameimba Walter Chilambo akiwa na Jux. Sasa kwa upande wako imekaa vipi kwako wewe Andulile Mwakalinga? Je, unaweza ukafanya collaboration na msanii ambaye anaimba nyimbo za kidunia au sasa hivi hauhitaji kabisa?
Ndio nina maono ya kutoa albamu na pia kufanya ushirikiano na waimbaji wengine wa Injili ili tuweze kushirikiana kuinua Injili ya Yesu Kristo. Huo mpango upo, lakini ni pale ambapo unajua kolabo ina faida, lakini pia wakati mwingine mtu anapokuwa afanye kolabo na mtu mwingine, watu wanaweza kaona labda ni udhaifu wa mwimbaji. Sivyo. Kuna wimbo ambao unaweza ukasema naandaa. Kwa mfano sasa hivi nina wimbo ninataka niandae unaitwa Mwanadamu Anabadilika, Mungu Abadiliki. Hata wimbo kama huu ninapopewa vision au maono na Mungu kwamba andaa wimbo huu, ninapomshirikisha mtu huwa nahisi kama kitu kimepungukiwa. Kwa collaboration ipo kwa nafasi yangu, lakini itategemeana na kazi ambayo itaandaliwa ni kazi ya namna gani.
Aha. Neno la mwisho hapa la kumaliza kwa shabiki ambaye anakusikiliza sasa hivi hapa Makambako, kuna wengine walikuwa wanakufuatilia toka muda, lakini sasa hivi tumekuona jinsi ulivyobadilika. Umekuwa ni mtu ambaye unatumiwa kwa viwango vya juu kabisa, yani hauhitaji tena yale mambo yote ya zamani, lakini hata uimbaji wako umebadilika kabisa. Hii ni dhahiri kwamba Mungu ameshakubadilisha, sasa hivi upo huko kwenye upande wa gospel kwa nguvu sana. Sasa tuitamani neno moja au mawili ya kuzungumza na shabiki ambaye anakusikiliza sasa hivi, kuanzia kumkaribisha kwenye digital platform zako kule YouTube, unaona ni kwa moto kweli kweli, lakini pia zile platforms zinazosambaza audio pia kama Audiomack, Boomplay, iTunes pia mkaribishe sasa hivi.
Kwanza kabisa watarajie mashabiki zangu kwamba nyimbo zenye nguvu Na zenye kugusa roho na kuleta matumaini. Safari yangu bado inaendelea, na Mungu akipenda atashuhudia mambo makubwa zaidi kuliko haya waliotarajia, sababu nina kazi nyingi ambazo zinakuja hivi karibuni. Kuna wimbo unaitwa Madhabahu ya Moyo Wangu, kuna wimbo unaitwa Neema ya Mungu Haina Upendeleo. Yaani hizo ni nyimbo ambazo bado sijaziachia, ila ziko studio zinafanywa mixing. Kwa kila kazi ambayo nimeikusudia itakuja kwa ubora wake na kwa nguvu. Tena na video moto.
Aha. Sawa, sasa kwa upande wa YouTube pale msikilizaji akiandika nani anakupata? Yaani akiandika nini anapata nyimbo zako?
Pale akiandika Andulile Mwakalinga.
Anapata eh?
Ndio, akiandika Andulile Mwakalinga ataziona pale, akazichukua akazitumia kwa ajili ya kupata matumaini na kuhubiriwa kwa njia ya ujumbe ambao.
Ya uimbaji. Sawa sawa. Sasa kuna ndugu yetu hapa amesema nimevutiwa na Andulile Mwakalinga na mimi natamani kufanya kazi na waimbaji wa gospel. Ataje namba mimi nichukue, alafu tutakutana tu huko studio tutaongea vizuri. Watajie namba ambayo inapatikana pia kama ni ya WhatsApp ya wapi, watajie ambayo ni available masaa 24 alafu tuachane kihivo.
Namba yangu napatikana 0752512636. Hiyo ni namba ambayo inapatikana
Irudie, irudie. Irudie.
0752512636.
Okay.
Ndio.
Bwana, shukrani sana ndugu yetu Andulile Mwakalinga, natumaini hapo Mbeya sasa hivi uliniambia uko mazingira ya studio na andaandaa nyimbo. Basi kila la heri kwako na Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina.